Mtazamaji wa DSS TV, karibu. Hii leo DSS TV tumepata nafasi ya kufika sehemu fulani hivi ambayo ni amazing sana. Na mtazamaji, kama unavyoona mbele yako ni gwaride ambalo vijana wetu wanaendelea nao. Gwaride hili linaitwa Pathfinder. Hili gwaride mara nyingi linakuwa linatumika katika vijana wenye maadili ya Kisabato, na nadhani Wasabato watakuwa wanafahamu na lina maana gani. Gwaride hili mara nyingi huwaweka vijana wakakamavu pamoja na nidhamu kwa vijana. Na pia haya ni maandalizi ya sherehe ya graduation, mahafali ya kidato cha nne katika shule hii ya Twiza Sekondari, ambapo Twiza Sekondari ni shule inayomilikiwa na yenye maadili ya Kisabato. Kwa hiyo karibu mtazamaji, tuungane pamoja. Kama unavyoona haya ni mapambo, baadhi ya mapambo yanayopamba sherehe, pia ni baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika sherehe. Hivyo mtazamaji wetu, karibu ungane nasi mpaka mwisho wa sherehe yetu. Mtazamaji, nimekutana na kijana ambaye ni kiongozi wa kikundi cha Pathfinder ambaye atajitambulisha, utamfahamu na atatuambia zaidi nini maana ya Pathfinder na Pathfinder ni kikundi gani hapa shuleni. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Elisha Ndele Mponzi, ni mwanafunzi katika shule ya Twiza Sekondari kidato cha pili. Mimi ni kapteni wa kikundi cha Pathfinder. Pathfinder ambayo kwa Kiswahili inamaanisha watafuta njia. Kikundi hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1950 na kinaendelea hadi saizi. Kikundi hichi ni ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato, lakini pia hata hapa shuleni tunacho kwa sababu kinafundisha maadili mema na vitu vingine mbalimbali.
Asante. Nyie kama Pathfinder hapa shuleni ni wanafunzi ambao wote mnatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato au wanafunzi wengine wanaruhusiwa kujiunga?
Chama cha Pathfinder hakitaki wa Sabato tu. Kwa mfano hapa uliokuwa unawaona wanapita pita wanapiga gwaride, wengi wao sio Waadventista wa Sabato. Katika namba ya wale wote unaweza kukuta Waadventista wa Sabato ni watatu. Zaidi kati ya wote wale ni watatu.
Mafunzo gani mnayapata katika kikundi chenu?
Katika kikundi chetu tunajifunzaga nishani. Kwa mfano nishani ya nyuki, unajifunza nyuki ni mdudu gani, ni yukoje, anafanya kazi gani, faida zake na hasara zake. Tunajifunza pia habari za Biblia, huduma kwa jamii na gwaride kama hivi, ukakamavu. Na ni kikundi ambacho kinahitaji mtu uwe mkakamavu.
Umesema huduma kwa jamii, huduma gani mnajifunza za kutoa kwa jamii?
Katika chama cha watafuta njia huwaga tunakuwa na siku special ambayo tunaenda kutoa msaada kwa jamii magerezani, mahospitalini na sehemu kama hizo, kwa wahitaji, wajane, wagane, watoto yatima mashuleni. Tunakuwaga na siku kama hii hapo kwa ajili ya kutoa msaada kwao.
Hongereni sana, hongereni sana. Na pia umetuambia kwamba Pathfinder mnakuwa na viongozi wenu. Viongozi wenu wako katika nyanja ya taifa, ni kikundi ambacho kinatambulikana kitaifa au ni nyanja tu ya shule?
Katika chama cha watafuta njia kuna viongozi wakubwa kabisa kama kina Master Guide. Master Guide. Alafu sasa ndo nakuja mle kanisani kunakuwa na viongozi labda wa watafuta njia wanachaguliwa na kanisa kwamba fulani na fulani mtaongoza hapa, ukiachana na wale Master Guide. Master Guide ni mwalimu wa dunia, lakini kwa kunakuwa na walimu wale wa kanisani wadogo wadogo ambao wanakuwa wamechaguliwa na kanisa kwamba hawa wataongoza vijana, hawa watafuta njia, hawa wataongoza hawa ambassador, hawa wataongoza adventure.
Asante. Kwa hiyo kikundi hiki ni msingi wa kanisa, si ndivyo?
Ndio.
Asante, tunashukuru. Mtazamaji, nimekutana na wahitimu wengine, watajitambulisha tuwafahamu.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Nebati Mdolo.
Kwa majina naitwa David Nebati Mdolo.
Hongera Samuel, wewe tumesikia umepata cheti cha biolojia. Nini msingi wako katika somo ya biolojia mpaka kupelekea kupata matunda mazuri leo hii unapata cheti cha somo la biolojia?
Mimi msingi wangu katika somo la biolojia nimeujenga tangia zamani, kurudia rudia yale mazoezi ninayopewa na walimu, pia kusoma ile mitihani past papers kupitia pitia. Ndio maana katika mitihani mingi unakuta maswali yamejirudia, kwa hiyo ni rahisi kufaulu.
Asante. Rafiki yako hapa, yeye wewe unapenda somo gani?
Mimi napenda somo la history.
Unapenda history. Unataka kusoma combination gani ukifaulu?
HGE.
HGE. Kwa nini unapenda HGE?
Kwa sababu ni kombi ambayo inaelezewa mambo ambayo yanazunguka binadamu.
Asante, hongera sana, na sisi DSS tunakutakia kila la heri. Pia mnaelekea katika mitihani yenu, mtihani wenu wa mwisho, mtihani wa taifa. Mmejiandaaje nyie kama nyie?
Sisi tulivyojiandaa, tumejiandaa kwa kupitia past paper na kusolve maswali mbalimbali.
Sisi hapa tunausubiri tu mtihani, kama kujiandaa tumejiandaa. Kwa sababu ni maswali yale yale, mtihani ni jina tu ule, kwa hiyo ni marudio tu. Na tutafaulu.
Asante. Asante.
Faulu lazima.
Katika madarasa yenu yote ya chini form 1 mpaka leo form 4, mnatambua mchango wa walimu. Mna neno gani kwa walimu wenu waliowafikisha siku ya leo na kuwakamilisha mpaka mnaelekea kwenye mtihani wenu?
Sisi tunawashukuru sana walimu waliotufundisha kwa sababu bila wenyewe tusingefika mahali hapa.
Asante. Pia wazazi wana mchango wao mkubwa. Neno lako moja kwa wazazi waliokuja kusherehekea pamoja na nyie siku ya leo.
Mzazi kwanza ni mtu muhimu kwa sababu yeye ndo aliyenifanikisha nivae hivi. Nasoma hapa nie kwa kunilipia ada, pia amenisupport katika vitu vingi, kunipa ushauri kwamba usiende vibaya, nenda katika mstari huu na huu.
Mtazamaji, tumetoka kufanya interview na kaka wawili hapa ambapo ni mapacha. Tumewaona ni mapacha na tumekuwa surprised kuona kwamba hawa kina kaka ni mapacha, lakini tumeona kitu cha kitofauti ambacho ni zawadi nzuri walioandaliwa hawa kaka yetu.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Mdolo. Of course hii keki kila mtu ameiona na ishangaa. Nimetoka nao Mbeya jana. Kuna mdada anaitwa Felista Cake and Bites ndo ametengeneza hii keki, ni maalum kwa ajili ya mapacha. Ndio maana umeona kuna funga semi na fungua semi vimekaa hivi viwili. Kwa hiyo ni maalum kwa ajili ya mapacha.
Hongera sana kaka, pia hongera kwa zawadi hii ambayo umewapatia mapacha hawa ambao leo wanahitimu kidato chao cha 4 ambapo wanaelekea kwenye mtihani. Kaka, neno lako likiambatana na keki nadhani itakuwa vizuri zaidi. Neno lako kwao kwa siku ya leo.
Mimi nawatakia tu mtihani mwema. Mimi kama kakao mwenyewe sio kama kinyonge, nimesoma, nimemaliza degree, nao natumaini nao watafika na watamaliza nao shule.
Glory George Ngonela. Yaani kama hivyo walimu kutubadilishia walimu mara kwa mara, mfano kwenye mase ushangaa leo anatuletea mwalimu huyu. Kwa hiyo utakuta kila mwalimu anayekuja anakuja yani na utaratibu wake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto yetu.
Lakini wewe unadhani imekujenga zaidi katika somo la mathematics au kuna sehemu ulikuwa unapata shida?
Kwa saizi imenijenga kwa sababu saizi mase naelewa. Uhakika wa kupata B, uhakika wa kupata D, C ninao tofauti na mwanzo. Kwa hivyo kwa tubadilishia walimu, kwa hiyo tulikata tamaa, lakini saizi matumaini yapo.
Asante. Glory, unaweza kutuambia kwamba achana na changamoto zingine, tunajua nyewe ni wasichana, kuna changamoto za kiafya, achana na changamoto za kimazingira. Unaweza kutuambia katika mazingira yenu haya mmekuwa mkikumbana na changamoto gani nyie kama wasichana, ukiwasemea wenzio changamoto yoyote ambayo iko katika shule yenu?
Kwa mimi kivyangu sijaiona changamoto kwetu sisi wasichana.
Kwa hiyo walimu wanawakea vizuri, wanawajengea mazingira mazuri. Asante. Unaelekea kwenye mtihani wako wa taifa, umejiandaje?
Vizuri.
Vizuri. Unatarajia kupata ngapi?
1 nikifeli 2.
Unataka kusoma combination gani?
HGE.
HG. Hongera sana, na sisi DSS tunakutakia kila la heri.
Asante.
Walter, unaelekea katika kipindi cha mtihani wa taifa ulioko mbele yako, umejiandaje na mtihani?
Tumejiandaa kwa kusoma, yani vitu vyote kutoka form 1 mpaka form 4 ndivyo tulivyojiandaa, yani hamna kitu kingine tulichojiandaa, ni hicho tu.
Pia Twiza Sekondari imekujenga wewe mpaka hapa ulipofika. Unawashauri nini wazazi wengine ambao wanahangaika shule za kuwapeleka watoto wao?
Mimi nawashauri tu kwamba waje Twiza, maana ndo msingi wa elimu uliko na
Una malengo ya kuwa nani?
Mimi na malengo ya kuwa hata daktari.
Daktari. Nini msingi wa malengo yako unaoendelea kuujenga huku nyuma, msingi wa kufikia malengo yako?
Yaani msingi ni kupambana tuna vyote, kuvumilia, uvumilivu, sawa, ndo kama hivyo, kila kitu.
Kwa jina naitwa Dorcas Alex Mbewa, ni mhitimu wa kidato cha 4.
Hongera Dorcas kwa siku yako muhimu ya leo.
Asante.
Dorcas, unaelekea katika kipindi cha mitihani, umejiandaje na mtihani?
In actual nimejiandaa vizuri kabisa.
Maandalizi yako yanachangiwa na walimu. Unaweza kutuambia umuhimu wa walimu wako waliokufikisha hapa?
Umuhimu wa walimu wangu, yani kwamba wanatusaidia mengi, wanatusaidia mambo ya discussion na mambo mengine.
Asante. Changamoto gani mmekuwa mkikumbana nazo?
Kuhusu changamoto ni viboko tu basi.
Ni viboko.
Yeah.
Unadhani kuna wengi wanakimbia shule sababu ya viboko? Nini kimekufanya mpaka wewe leo uko hapa na viboko vipo tu?
Ni msimamo tu, ni msimamo wangu ndio maana mpaka leo nipo hapa shule.
Asante. Una ndoto za kuwa nani?
Polisi.
Polisi.
Yes.
Kwa nini polisi?
Kwa sababu napenda.
Unapenda?
Ndio.
Hongera sana. Na ukichaguliwa kujiunga na masomo ya kidato cha tano unataka kusoma kombi gani?
HKL.
HKL.
Yeah.
Hongera sana, na sisi kama DSS tunakutakia kila la heri, na leo tumefika kwa ajili yenu. Hongereni sana.
Asante.
Mimi naitwa Hilali Simkoko.
Hilali Simkoko. Hilali, wewe ni mwanafunzi na ni muhitimu siku ya leo. Umejiandaje na mtihani ulioko mbele yako?
Mtihani nimejiandaa vyema na uhakika kufaulu tena na uhakika kupata 1 kabisa.
Asante, hongera sana kwa matarajio mazuri. Unapanga kuwa nani hapo baadaye?
Mimi na ndoto za kuwa mwanajeshi, nataka niwe mwanajeshi mkubwa hapa nchini Tanzania.
Nini kimekuvutia mpaka kuwa mwanajeshi? Uogopi kwamba wanajeshi wanaenda huko nje wanakufa, au nini kilichokuvuta mpaka wewe kutaka kuwa mwanajeshi?
Mimi wanajeshi toka utoto wangu, shule ya msingi nimepitia scout miaka 3, kwa ndo hapo nikawa naipenda jeshi moja kwa moja mpaka leo.
Kwa mfano wakasema ukatishe masomo yako, mtu akajitokeza akasema akuchukue jeshi, wewe unaonaje?
Kama inaweza ikatokea nafasi nipo tayari, lakini kikubwa zaidi niwe na elimu ya juu kidogo.
Kwa hiyo elimu itakayokusaidia kufika wewe kuwa mwanajeshi, kuna umuhimu gani wa hii elimu? Wafahamishe watazamaji wengine, huenda hawaelewi, wengine wanasema mimi nitakuwa tu mwanajeshi.
Hii elimu inaweza ikanisaidia pale ninapoenda kama nchi za nje, kwa mfano Kenya, Uganda, Malawi, naweza nikaweza kuelewana na watu wa kule kwa maanisha Kiingereza.
Asante, hongera sana, na sisi kama DSS tunakutakia mafanikio mema.
Asante nanyi pia.
Harriet, mambo?
Poa.
Mtazamaji wa DSS anataka kujua unaitwa nani, majina yako yote.
Harriet Mduma.
Hongera sana Harriet, naona ni mwenye furaha siku ya leo na DSS TV tuko hapa kwa ajili yenu. Harriet, umejiandaje na mtihani ulio mbele yako?
Nimejiandaa vizuri.
Unawaahidi nini wazazi kwa kipindi hiki ambao wanatarajia na wanategemea makubwa kutoka kwako?
Naahidi kufaulu.
Asante. Harriet, ni changamoto gani umekumbana nayo hapa shuleni au hakuna changamoto yoyote?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo kila kitu mlikuwa mnapatiwa?
Ndio.
Walimu wapo wa kutosha?
Wa kutosha.
Asante.
Hapo.
Majina naitwa Hekima Bahati, ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Twiza.
Hongera sana Juma. Wewe katika hii shule, unajua shule kuna vitu vingi. Kuna michezo, kuna taaluma, kuna fani mbalimbali. Wewe ulikuwa unapenda fani gani hasa hapa shuleni?
Hapa na cheti nilichopewa ni cha Sport and Games, inamaanisha kwamba katika masomo unaweza ukashindwa, ila katika michezo unaweza ukaweza.
Unacheza mpira gani?
Mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Yes.
Timu gani unaipenda?
Kwa timu ninayoipenda hapa Tanzania naipenda Simba Sport Club. Kwa Ulaya ligi kuu ya England naipenda timu ya Man U. Kwa ligi kuu ya Spain naipenda timu ya Barcelona. Na navutiwa sana na mchezaji Lionel Messi.
Hongera sana, lakini kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba ukitaka mpira unafanya tu mpira bila elimu. Wewe elimu yako na mpira vinakusaidiaje?
Mi naona elimu inatusaidia kwa sababu unavyoenda labda nje huko nje ya Tanzania inatakiwa utumie lugha ya English. Sasa usipokuwepo na elimu itakushinda huko.
Asante sana. Umejiandaje na mtihani ulio mbele yako?
Nimejiandaa vizuri kuperform.
Asante, na sisi kama DSS tunakutakia kila la heri.
Asante.
Mambo vipi?
Safi.
Wewe ni moja kati ya muhitimu. Mwambie mtazamaji wa DSS unaitwa nani?
Naitwa Christopher Waya.
Christopher, unapenda masomo gani?
Napenda masomo ya art.
Unapenda masomo ya art. Kwa hiyo wewe ni mwana Kiswahili mzuri.
Ni mwana civics na mwana Kiswahili vizuri.
Kwa nini unapenda masomo ya art?
Yaani nayapenda tu.
Unayapenda tu. Una malengo ya kuwa nani hapo baadaye kwa masomo yako au unayoyapenda?
Mimi kwa malengo ya kuwa mfanyabiashara, ingawa ni art ila na malengo ya kuwa mfanyabiashara tu.
Asante. Na sisi kama DSS leo tumefika kwa ajili yenu, hivyo tunasema hongereni sana. Neno moja kwa wazazi waliokulipia ada mpaka ukafika siku ya leo.
Mungu awasaidie.
Kwa jina naitwa Tony Mahenge.
Tony Mahenge. Tony, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 siku ya leo. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana maana tunapata mateso sana shuleni, fimbo kila siku nini. Yaani mateso mengi sana. Kwa hiyo nina furaha sana yani.
Lakini kwani mateso hayo mnaonewa au wewe kitu gani kimekuweka mpaka leo hii upo hapa shuleni? Pamoja na mateso yote hayo, kitu gani kimekuweka mpaka leo upo na hitimu?
Ni elimu. Kwa maana wazazi wangu wanapenda mimi nisome na mimi pia saa hizi napenda nisome, ndio maana nipo hapa mpaka.
Unataka kuwa nani baadaye?
Baadaye napenda nataka kuwa mwanabiashara mkubwa Tanzania.
Mwanabiashara, unapenda masomo gani?
Mimi napenda sana sana science, lakini kwenye science wamenitoa wamenipeleka kwenye biashara, ndio maana saa hizi napenda biashara.
Asante. Wanasema kama hujapata unachokipenda basi penda unachofanya nini? Asante. Mtazamaji, nimekutana na kaka mwingine hapa ambaye yeye amepata cheti cha spiritual matters, nikiwa na maana kwamba cheti cha kidini na maadili ya kidini.
Kwa majina anaitwa Christopher Bernard Moses, ni mwanafunzi wa shule hii ya Twiza.
Hongera sana kwa cheti ambacho umekipata. Umekipata cheti cha uongozi bora wa dini. Unaweza kutuambia nini msingi uliokujenga wewe mpaka kuwa kiongozi bora katika mambo ya maadili na katika mambo ya ibada na katika dini?
Nadhani ni kutokana na mafundisho katika Biblia, maandiko matakatifu kwa imani ya Kikristo ambayo niliweza kuipata kuanzia mwaka wa 2016 katika shule hii ya Twiza.
Asante. Imani ya Kikristo nadhani haujaianzia kuipata hapa, ulianzia kupata kwa wazazi. Unahisi imekusaidiaje katika masomo yako kitaaluma pia?
Nadhani ina msaada kwa sababu ukiwa na mambo ya dini na ukiwa unamuomba Mungu na unafanya maombi, nadhani hata uhai atakupatia. Hata kama kuna siku ya mtihani, nadhani utakuwa na nafasi ya kuweza kufanya mtihani vizuri endapo Mungu atakupatia nafasi ya uhai.
Unawashauri nini form 4 wenzako ambao wanaelekea kipindi cha mtihani lakini hawaoni umuhimu wa dini? Unawashauri nini?
Nadhani nawashauri waweze kuwa watu wenye maombi na wenye kumwamini Mungu.